Habari za wakati huu mwanamichezo mwenzangu, ni matumaini yangu kuwa mzima wa afya. Na wakati huu karibu sana ndani ya NDAJOMWE TV online tuweze kuangazia habari mbalimbali. Na muda huu taarifa tulionayo ni taarifa ya kimchezo. Kwa sasa tunayo taarifa kutokea kunako klabu ya Simba, ambapo taarifa hiyo kabla ya kuiangazia nikukumbushe tu kama bado hauja subscribe, nikuombe usubscribe, ulike, ucomment na kushare. Bila kusahau kutufollow pia kwenye mitandao mingine ya kijamii kama vile Twitter unaofahamika kwa sasa kama X na Instagram kama NDAJOMWE TV online. Vile vile Facebook napo tunapatikana kama Elifas Ndajomwe kwa taarifa za kimichezo na taarifa nyinginezo zinazotokea ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Kwa taarifa nyinginezo, na sasa tuangazie taarifa yetu kutokea klabu ya Simba, ambapo klabu ya Simba ambayo imeweka kambi huko Misri, eneo linalofahamika kama Ismailia, takriban sasa wiki mbili chini ya benchi la ufundi linaloongozwa na kocha mkuu wa klabu hiyo raia wa Afrika Kusini Fadlu Davids, kuwa kesho majira ya saa 11 jioni Simba itaanza kucheza mchezo wake wa kwanza wa kirafiki dhidi ya timu ya Misri inayofahamika kwa jina El Qama, ambayo makazi yake makuu ni Ismailia, inayoshiriki daraja la pili nchini Misri na inayotumia uwanja wa Suez Canal Stadium wenye uwezo wa kubeba watazamaji 10,000, ambayo ilianzishwa 1946 huko Misri na mpaka sasa imecheza michezo 28 na kuvuna pointi 36 ikiwa nafasi ya 10 katika ligi hiyo daraja la pili, ambapo kupitia mechi hiyo ya kesho itampa nafasi kocha Davids kufahamu wachezaji wake ambao watakuwa kwenye first 11, yaani kikosi cha kwanza cha timu hiyo kuelekea michuano mbalimbali ya msimu wa 2024 2025, ambapo Agosti 3, 2024 Simba itacheza mchezo wake katika tamasha la Simbaday, ambapo Agosti 8, 2024 baada ya Simbaday Simba itacheza mchezo wa ngao ya jamii dhidi ya watani wao Young African Sport Club na michezo mingine ambayo itafuatia ya NBC Premier League na kunako mashindano ya shirikisho, ambapo Simba Sport Club pamoja na Coastal Union ndio wawakilishi wa taifa katika michuano hiyo. Ikiwa ni masaa machache yamebakia kuelekea kunako mechi hiyo ya kirafiki, ikiwa inadaiwa kuwa Kibu Dennis hajajiunga kambini huko Misri kwa sababu kuwa bado klabu ya Simba haijamlipa pesa zake za usajili waliomuongezea mkataba siku chache zilizopita, pia na bonasi zake mbalimbali, ambapo inasemekana kuwa Kibu Dennis anaidai Simba Sport Club kiasi cha zaidi ya shilingi milioni 300 za Kitanzania. Mimi niishie hapo mwanamichezo mwenzangu, nikutakie ufuatiliaji mwema wa taarifa mbalimbali tunazokuwa tunakusogezea hapa ndani ya NDAJOMWE TV. Kama bado hauja subscribe, tafadhali nikuombe ubonyeze neno subscribe lililo chini ya video hii, bila kusahau kulike, kucomment na kushare ili usipitwe na taarifa mbalimbali tunazokuwa tunakuwekea ndani ya TV yetu hii pendwa. Na unapofanya hivyo unakuwa mwanafamilia wa NDAJOMWE TV. Kwa heri kwa sasa.